Ndio.
Korea Kusini ni wajinga.
Kilichomkuta ujamaa huyu.
Korea Kusini ni wajinga.
Ndio.
Unajua jirani yako, unajua ile nchi sio nchi ya kijeshi.
Ya Korea Kusini.
Na ili upambane na, unajua ili uingie vitani lazima ubadilishe sheria za nchi. Ili uingie vitani lazima nchi uweke sheria za kijeshi kama alivyofanya Vladimir Putin.
Ndio.
Ya kwamba aliingiza sheria za kijeshi kwamba nchi iko vitani, asilimia kubwa sheria za kijeshi lazima zianzishwe, lazima bunge litunge sheria za kijeshi ili uweze kupambana na adui yako. Hauwezi ingia vitani kama nchi haina sheria za kijeshi. Yule rais wa Korea Kusini alikuwa anawasaidia, ila wao hawajui. Korea Kusini ni nchi ambayo haiamini katika mambo ya kivita, yani haipo kivita. Ni kama unavyoona, yani ni kama vile vinchi fulani ambavyo vinataka amani, kama unavyosikia Ureno, unavyosikia Vatican, unavyosikia Netherlands, unavyosikia Denmark, unavyosikia Sweden, vinchi hivyo, Iceland, vinchi hivyo ambavyo havitaki nini, vyenyewe havitaki vita, vinataka amani tu.
Ah.
Kuna nchi ziko nchi hata jeshi hazina. Umeona? Sasa Korea Kusini nchi ambayo haipo katika misingi ya kivita, yani haijakaa katika, yani haina strategy za kivita, hakuna sheria za kivita. Umeona? Yule rais alikuwa anataka aanzishe sheria za kivita katika ile nchi ili waanze kupractice mambo ya kivita, sababu adui yao ni Korea Kusini Kaskazini, ambaye yeye tayari amesha declare ile nchi ni ya kivita, ile nchi ni ya nuclear state. Sasa Korea Kusini wao wanaangalia maisha tu na nini na nini, hawataki vita. Ndio maana alivyokuja kuintroduce sheria za kivita, wanaona kama huyu mtu sasa anataka kutuingiza vitani huyu, maandamano, vurugu, wamemshtaki sababu hawajitambui bado.
Je, katika nyuma ya huyu rais wa Korea Kusini
Watakuja kupigwa, watakuja kupigwa vibaya,
hakukuwepo na Marekani labda anamshawishi hivyo
kwamba
hii labda hawe na sheria ya kijeshi?
Lazima mwezi kuwa na nchi ambayo haina strategy ya kijeshi, principles za kijeshi. Lazima muwe na principles za kijeshi na zifanyie utekelezaji nchi nzima, ili muweze sasa kufanyaje kupambana na adui. Sasa ile nchi Korea Kusini yenyewe ipo kama Ureno, kama Netherlands, kama Denmark, haina kama Iceland. Unasikia nchi zenye amani duniani Iceland, Denmark, Portugal, si nchi gani hivyo, si Utabag. Sasa Korea Kusini wao watatu waishi vizuri kwa amani, hawataki vita. Sasa yule rais alitaka aanzishe taratibu za kijeshi ili kuweza kwenda na kasi ambayo Korea Kaskazini wanaenda nayo. Wakaona hafai, watamhukumu. Na ile nchi wana tabia ya kuhukumu viongozi wao sana
Ah, aise.
sana sana sana. Wamefungulia mashtaka huko, wataka kumhukumu.
Ah, aise, nimeona wale wananchi wale kweli wale wataki mambo ya vita. Aise, wale ni hatari.
Wao wanakupeleka mahakamani kwa sababu gani? Katiba ile nchi hairuhusu haya mambo, hairuhusu, yaani mlinzi wao mkubwa naye walinda ni Marekani. Sasa utalindwa na Marekani mpaka lini? Siku akikuchoka. Yaani wao wanalindwa na Marekani basi. Marekani wamepewa tenda kulinda ile nchi basi, wakikuchoka
Na huku jamaa yeye anakazana kila siku.
wanalipa karibia mabilioni ya pesa kwa Marekani. Wenye akili kubwa na uwezo mkubwa, teknolojia kubwa, lakini wamelala.
Ah. Aise, na wanaona jirani yake anazidi kusonga mbele.
Sasa wao wanasonga mbele na amedeclare ile nchi ni ya kijeshi.
Aise, nitaka nilijue hilo mchambuzi.
Kwa hiyo ni ujinga tu wanao kichwani, hawaelewi dunia inaendaje.
Lakini tukirudi
Mataifa kama yale.
kwenye msemo wako wa kalma, si ndio? Kama hao wanaikwepa kalma, unahisi kwamba wao watakuwa na madhara gani? Kwa sababu ulisema kalma lazima ifanye nini? Itende kazi, ndio?
Hawa Korea Kusini, hawa Korea Kusini, hawa wao kwenye karma itawasaidia kwa sababu gani?
Eh. Eh.
Sababu moja tu,
Ndio.
karma itamwadhibu sana Korea Kaskazini.
Ehe.
Hilo ndio itamwadhibu sababu ni mchokozi.
Kwa sababu nikiwa nakusikiliza kuna vitu navisikiliza na naviweka kwamba kama mtu yeye ajawa na shida na mtu. Unajua, nataka nikwambie kitu kimoja Mpoki.
Ni ngumu sana kabisa sana kabisa. Kuna mtaani kuna mtu ni mpole, anapenda watu, ni mnyenyekevu. Hata yule ambaye ni mbaba akisikia kwamba kagusa huyu mtu, anaenda kumtetea kwa sababu yeye si wa tabia ile.
Ndio.
Yaani maana yake kwamba Mungu anamweka katika hali fulani kwa sababu yeye ya ulinzi.
ya ulinzi,
Lakini ukitakapochagua jambo la kufanya kama wanaofanya wenzako ya vita, kumbuka baadaye hali lazima itakugeukia.
Kwenye upande wa karma unakuwa unapanda karma ya vita. Na Karma ya vita ni karma ya visasi.
Ya vita. Ya visasi.
Na karma ya visasi ni mbaya sana. Itawamaliza wote. Kama vile unavyoona Mashariki ya Kati pale, wale wana karma mbaya sana.
Wote. Pale pale ni pale kwa jinsi ulivyoniambia mchambuzi.
Wamemwagana damu kwa miaka mingi. Maana visasi juu ya visasi, visasi.
Sana.
Kwa wataendelea kumalizana hivyo mpaka watakapopata akili timamu katika kuishi kwao.
Ndio.
Karma hainaga msamaha, inawarudia tena, kama mliua inawarudia, isipokuwa mchungaji.
Ndio.
Karma hiyo hiyo
Ndio.
huwa inawabariki sana.
Ndio.
Na huwa inawatumia baadhi ya watu kukamilisha ahadi zake.
Ndio. Ahadi zake. Ndio.
Karma inaweza kumtumia mtu akaenda kuua.
Ndio.
Mtu kwa mfano, kuna mtu labda mkorofi mtaani.
Ndio.
Mkorofi sana, anasumbua watu, anasumbua watu.
Ndio.
Mtu mmoja akajitolea kwenda kumuua yule mtu kwa niaba ya watu 1000 ama 2000.
Ndio. Ndio.
Karma inambariki yule muuaji.
Ina muuaji kwa sababu kasaidia walio wengi.
Inambariki yule muuaji.
Sasa kwa haraka haraka anapomalizia hapa ndugu yangu mchambuzi Mpoki. Leo Israeli umesema amesonga mbele.
Ndio.
Sisi hatujui kwenye akili yake anawaza nini.
Ndio.
Je, aweza akafika kule akataka kumweka kiongozi anayemtaka yeye akaondoa hao waasi?
Mimi naona kinachofanyika sasa hivi.
Ndio.
Kuna mambo mawili.
Ndio.
La kwanza, Myahudi anakwenda kufanya operation ndani ya Syria.
Ndio.
Kuhakikisha silaha zote, kambi zote, mambo yote ambayo yalikuwa chini ya Asadi hayawi mikononi mwa serikali mpya ya Syria.
Ndio. Ndio.
Cha kwanza. Cha pili.
Ndio.
Cha pili, wanakwenda kufanya mapinduzi. Ninachokiona mimi kama ulivyozungumza mwanzo. Cha pili, kama serikali hii ya HTS kama watashindwa kumuelewa Myahudi ni mapinduzi. Lakini pia kiongozi huyu aliyeko madarakani huyu asipokuwa makini anaweza akapigwa kombora muda wowote ule na Myahudi, muda wote ule. Kwa sababu Myahudi yeye anawajua watu vizuri.
Maana mimi wakati nataka kuagana na wewe
Ukimkabidhi silaha Mwarabu
wakati anakuja kuagana naye nijaribu kulifikiria kwa sababu ujue kuna kitu alikianzisha Mwarabu akasema vile Golani pale nilisikia vizuri, alikuwa kama vile anataka labda kama kushika kwa muda.
Ndio.
Lakini tunapozidi kwenda tunaona kama vile anajimilikisha.
Ndio.
Leo tuliona kwamba anajaribu kuua silaha, lakini tunaona tena ameingia ndani na ni kinyume cha sheria za kimataifa. Je, unaweza ukashangaa kuna kitu ukakigusia cha Wakurdi hawa ukawa ndio maana nilikuwa nimekuuliza mwanzoni wakati tunaanza nikawa na wasiwasi na hawa na Israeli isije ikawa naenda kule nyinyi wanafikiria kwamba anaenda kwa nia nyingine kumbe anaenda hiyo nia anayoienda anaenda kumuondoa huyu anamweka huyu.
Huyu kiongozi ataondolewa. Karma inamtafuta. Huyu jamaa, huyu kiongozi, huyu Abu Muhammad Julani huyu ameua watu wengi sana. Ameua watu wengi sana. Huyu ni muuaji.
Ndio.
Hiyo karma yake iko pale pale.
Iko pale pale.
Hawezi kukaa madarakani. Hawezi kukaa madarakani. Karma lazima imtafute pale kwa huu mwaka. Daniel. Huu mwaka. Huu ni mwaka wa karma.
Basi mimi Mpoki ndugu yangu, mchambuzi wa wachambuzi, mkuu wa walimu, Mungu na akubariki sana.
Ndio. Amina.
Nimejifunza vitu na kushukuru sana.
Ni kama Yoabu.
Ndio.
Yoabu ule wa kipindi cha Mfalme Daudi. Yoabu aliua watu wengi sana.
Ni kweli kabisa.
Hata mpaka ndani ya ufalme wake mwenyewe mpaka ndugu zake anaua.
Anaua tu.
Aliua watu wengi sana mpaka Daudi anafanya makubaliano ya amani, anamzunguka Daudi anaenda kuua. Daudi alipokuwa anakufa akamwambiaje, mwanangu Suleiman, mimi nakufa lakini huyu Hakikisha kichwa chake hakioti mvi.
Kwa sababu karma inamtafuna.
Yule na watu wengi sasa usimwache, muue. Alafu sasa Yoabu alivyo mjinga akakimbilia madhabahuni. Wakamuuliza, Mfalme Suleiman, yule jamaa wako nitaka kumuua lakini amekimbilia wapi? Hekaluni. Na kumwaga damu kwenye.